Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala dhikruhu riyadus salihin wa munajatihi ghidau arwahil falihin wal khudu' bayna yadayhi wat tadarru' ilayhi 'izzul arifin والتخلق بأخلاق المحمدية وأخلاق النبوية شأن العالمين العاملين. أحمده على نعمه وأسأله المزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له، شهادة تبلغ القاصد من فضله سؤاله وأمله، وتنيله من بحر جوده ما قصده وأمله، ويعطيه بها من أروال العرفان ما أشرق قلبه ونوره وكمله. وأشهد أن سيدنا ونبينا وسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله المؤيد بأنواع المعجزات الباهرة المكرم بالمكرمات الباطنة والظاهرة، الذي لا تحصي نعوته الشريفة والمناقبة ولا تعد ولا تخسر آياته المنفية. أما بعد، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يذلهم الله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة ربه، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه، ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله رب العالمين، ورجل تصدق فأخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Ndugu wapenzi, hadithi hii katika kitabu cha Imam Bukhari wa Muslim, mapokezi aliyoyapokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, aliyotufundisha aina ya watu saba ambao watafaidika kufunikwa kivuli na Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake hao wema waliojitendea wenyewe yale mema katika maisha yao. Imepokelewa hadithi hii kutuonyesha fadhila kwa yule ambaye atafuata miongozo ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza aliyetajwa kufaidika na rehma za Mola wake kwa kuwekewa kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikasemwa hivyo? Siku ya kufufuliwa ni siku nzito, ni siku ambayo sisi binadamu tutahangaika mno, kama yalivyosemwa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa abihi wa ummihi, kuwa uzito wake ni siku ambayo utawaona watu wanakimbiana, mtu kumkimbia mwanawe, mtu atamkimbia mzazi wake, mtu atamkimbia mama yake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, na baba yake, na mama yake, wa abihi, na mama yake na baba yake. Yauma yafiru almar'u, siku ya kukimbiana. Almar'u atamkimbia akhihi, mdogo wake au ndugu yake au kaka yake, wale aqrabu nasab, na atamkimbia wa ummihi, mpenzi wake mkubwa yule ambaye alikuwa akimpenda mama yake hapa duniani, wa abihi, na atamkimbia mzazi wake wa kiume aliyekuwa akijifakharisha naye. Ni siku ambayo kila mmoja atatoshelezwa na lile atakalokuwa nalo. Sasa hii ni siku ambayo imetajwa kuwa ni nzito sana, na ni siku ambayo jua litakuwa limesogezwa karibu katika utosi wetu. Hali ya hewa haitakuwa tulivu. Tukifananisha, hatuna vya kufananisha, lakini tuangalie pale joto linapozidi katika mazingira yetu ya kawaida, makazini kwetu, tunavyoweza kupapatika. Mwanga wa jua unapotupiga katika safari zetu, tunavyoweza kuhangaika. Hali hii inavyotukosesha raha na utulivu, tukatafuta vivuli ili tupumzike kidogo zile safari ambazo tunazitembea. Sasa kesho yaumul qiyama hakuna kivuli ambacho tutajificha isipokuwa kile kivuli atakachokijalia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake. Na vizuri ametufundisha kutufafanulia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni wapi au ni wangapi hao, ni wa aina gani ambao watafaidika na kivuli hicho cha Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Ndio ametuambia katika hadithi hii, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu yaumal qiyama, watu saba ndio watakaopata vivuli vya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mwanzo ni imamun adilun, ni yule kiongozi mwadilifu. Imamun adilun ni kiongozi mwadilifu. Huyu ndio wa mwanzo kutajwa, ikhwa fil iman, ahbab alkiram. Tuangalie asbab Kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtaja kwamba kiongozi mwadilifu yudhilluhu Allah, atafunikwa na Mwenyezi Mungu, yudhilluhu Allah subhanahu wa ta'ala yawma la dhilla illa dhilluhu, atafunikwa, atapata rehma za kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakutakuwa na kivuli zaidi ya kivuli chake. Jambo gani la mlazimu kiongozi mwadilifu? Kiongozi ni mwenye kubeba madaraka kwa wengine. Hapa anazungumzwa Amiru Daula, kiongozi yule ambaye ana madaraka ya juu kabisa kuweza kuwasimamia wengine katika mambo yao na shughuli zao zote. Haya ni madaraka makubwa, ni utawala, ni cheo cha kiutendaji. Ni hivyo anavyotakiwa kiongozi huyo kuhakikisha anatumia mamlaka kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi mwenye mamlaka ya kuwasimamia wengine ni lazima ahakikishe kwake kwamba ana wajibu ya kuangalia Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakuna njia nyingine yoyote ile itakayomfanya yeye aweze kusimamisha uadilifu kwa watu na jamii yake kama hatafuata yale yaliyosemwa ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam au kiongozi atakayeheshimu haki za raia wake, atakayewarehemu wanyonge miongoni mwa wafuasi wake, kiongozi ambaye atairejesha haki kwa yule ambaye amedhulumiwa, akaweka usawa baina ya watu wake katika jamii anayoisimamia, akaifanya jamii isimame katika haki za Mola mkarimu. Huyu ndiyo kiongozi ambaye ananasibishwa na cheo cha watakaopewa haki ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaum al-qiyama. Haya wanatakiwa wale ambao wanazitumikia nafasi mbalimbali kitaifa wahakikishe, ikiwa hawatakuwa waadilifu, ikiwa hawatakuwa wanayaangalia yale yanayosemwa katika Qur'an na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana mafikio mabaya kesho yaumul qiyama. Hawatapata rehma za Mola wao, na kinyume chake ni kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Ni jambo kubwa mno kujitwika madaraka ya kuwasimamia wengine halafu ukawa hukuweza kutenda haki zao. Ni jambo gumu mno. Ukijua kutenda, maana yake ni kwamba na wewe utalipwa malipo makubwa mno. Mambo haya mawili huwa yanaenda sambamba. Ukitenda vibaya, umejiweka katika nafasi ya nakama kwa Mola wako mtukufu, na ukitenda vyema umejinyanyua daraja kwa Mola wako mtukufu. Sasa jiangalie katika yale unaoyatenda, kipi au kitabu gani kinakuongoza? Ni mwongozo gani ambao unasimama mbele yako ukajua Kwamba haya ndiyo anayoyaridhia Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mapokezi ya Imam Ahmad anayosema, ma min amirin wala waliyu wala min amri umman shay'a illa ata wa yadahu maghlulatan. Hakuna kiongozi yoyote, ma min amiri, hakuna kiongozi yoyote, wala waliyun, wala mtawala, min amri umma, wale wanaosimamia umma katika mambo ya umma, wanaosimamia uendeshaji wa taifa, illa ata wayadahu maghlulatan, isipokuwa watakuja wao na mikono yao imefungwa nyuma. Maghlulatani, imefungwa nyuma, waraa dhuhurihi, imefungwa nyuma ya mgongo wake, yani mikono imefungwa nyuma yake. Yati yauma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama, wayadahu maghlulatani waraa dhuhurihi, alyumna fawqa alyusra, mkono ule wa kushoto wa kulia utakuwa juu ya mkono wa kushoto. Sawaun adila au lam yadil, kama atakuwa amefanya kwa uadilifu au atakuwa hakufanya kwa uadilifu katika madaraka na mamlaka aliyoyatumikia. Fa idha husiba, atakapohesabiwa, wa kana adilan, akaonekana kwamba alifanya uadilifu, ni muadilifu, adallahu Allahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atamfunika, atamweka katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kile kivuli chake. Wa idha kana jairan, na pale atakapokuwa ni muovu, raddahu Allahu ala wajhihi, atayarejesha yote yale maovu aliyoyafanya, atayapiga kwenye uso wake. Wayadahu maghlulatani waraa dhuhrihi, na mikono yake hali ya kwamba imefungwa vile vile nyuma ya mgongo wake. Allah subhanahu wa ta'ala amekalifisha kwa viongozi kuwa waadilifu, ndiyo nguzo muhimu katika kujenga jamii bora. Pale unapochukua dhamana ya kuweza kuwasimamia wengine, lazima uweze kuwa mwadilifu baina yao. Hii ndiyo nguzo peke yake ya uadilifu kusimamisha jamii iliyo bora. Allah amejenga misingi hii ya sheria katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenda kinyume na uongofu wa Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upotofu mkubwa na kuipoteza jamii mwelekeo wake. Uislamu kinyume chake ni kuhakikisha kwamba yule aliyekubali kuwatawalia wengine haipotezi jamii katika mwelekeo wake. Uadilifu ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio utaratibu na nidhamu ya umma wa Kiislamu katika miji yote na katika zama zote. Mwenye kutawalia mambo ya Waislamu hakika ni lazima awe ni mwenye kusimamisha uadilifu. Wanaongozwa ni watu wanaotegemea kufanyiwa uadilifu baina yao bila ya kuwepo kwa matabaka. Uadilifu ni lazima kufuata sharia za Allah kwa kila upeo bila ya kuongeza au kupunguza. Kiongozi mwadilifu anakuwa ndiye baba mlezi, ndiyo nguzo kuu ya kuweza kuilea na kuifundisha jamii na kuwasaidia wale wasiojiweza, kuweza kusimamia afya zao, kuweza kusimamia harakati zao za kiuchumi na Ukahakikisha hakuna mnyonge anayedhulumiwa na mwenye nguvu. Kusimamisha uadilifu kwa kuhakikisha kuwa watu hawafuati matashi ya nafsi zao na kuhakikisha maslahi ya umma yanajengwa katika nyanja zote. Hivyo ni jambo zito na gumu linalohitaji uhodari na uongozi na nguvu za imani za uchaji, na ndiyo upeo wa kufikia kustahiki kuwa miongoni mwa watakaofunikwa na kivuli cha Allah kesho yaum al-Qiyama. Zama za utawala wa Umar ibn Abdul Aziz alimpelekea ujumbe Hasan al-Basri kumtaka amueleze sifa za kiongozi mwadilifu. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipopewa nafasi hii ya kutawalia amri za Waislamu, aliogopa na alihofu sana, na yeye ndipo alipoona cha kufanya kwanza ni kuuliza wanazuoni namna gani atasimamia majukumu yake. Kwa hivyo alimuuliza Hasan al-Basri, na mwanazuoni huyu akamjibu Amiri al-Mu'minin anna Allah ja'ala al-imam al-adilu qawamun kulla ma'il. Fahamu ewe kiongozi wa waumini kwamba Allah amemjalia imamu, yani huu kiongozi mwadilifu, yeye ndiye mwenye kunyoosha kila lililopinda. Qawamun kullu ma'ilin, kuweza kulinyoosha kila jambo ambalo limepinda. Wa qasrun kulla jairun, na yeye ndiye mwenye kuzuia, yani ndiye mwenye kuweka vifungoni kwa kila mwenye kuchupa mipaka, mwenye kufanya uovu. Wa huwa qira'u al-ibli ala sha'irihi, na yeye ndiye choteo la ngamia katika malisho yake, ambayo amemzoesha ngamia huo kuwa na malisho mazuri, akimwepusha na malisho ya kumwangamiza. Kwa hivyo ndiyo yeye qira'u al-iblu ala sha'irihi alladhi yartada laha atyab al-mara'i, kwamba yeye anapochunga ngamia wake ni lazima ahakikishe anawapa machunga yaliyokuwa yana vyakula vizuri, yana malisho mazuri, na hawachukui wayadudaha an marati'il halaka, anawaondosha, anawaepusha wao katika yale malisho ambao yatawaangamiza. Wayakiduha min al-adha al-har wal-qar, pia yeye huwakinga na madhila ya joto na ukame. Ni kazi yake yeye aliyochukua madaraka kuwaongoza watu katika taifa lake, kuhakikisha anawafanya wale watu wanapata usalama wao katika kila kipengele cha maisha yao. Kwa hivyo hapa imetajwa mpaka ile adha ya joto na makaazi, ahakikishe kwamba yeye ndiye masul anayeyasimamia yale. Hivi anatakiwa kufanya kama mama mzazi, kal ummi shafiqa albarra biwaladiha, awe kama mama ambaye ni mpole mwema kwa mtoto wake. Yajulikana mama anavyoweza kuyachunga yale maslahi ya mtoto wake. Kwa hivyo yeye anatakiwa ahakikishe anakuwa ni mwema, anakuwa mpole kwa watoto wake. Kwa hivyo anakuwa mpole na anahakikisha anawatendea vyema raia wake, kwani mama anayafanya hayo kwa sababu Hamalathu kurhan wada'athu kurha, aliwabeba au alimbeba yule mtoto wake katika hali ya uzito na akamuweka vile vile katika ardhi hii kwa uzito. Tasharu bisahrihi, na pale anapomlea siku zote huwa yeye anakesha kwa kule kukesha kwa ule mtoto. Wataskunu bisukunihi, na yeye hupata utulivu kwa kule kupata utulivu yule mtoto. Kwa hivyo hawezi kiongozi wa nchi akajiona kwamba yeye anakula vyakula vya fahari, lakini raia wake wanateseka na njaa. Anakaa makazi ya fahari, lakini raia wake wanakufa ndani ya makazi machafu na mabovu, wanateseka ndani ya makazi ya namna hiyo. Haiwezekani kwamba yeye kizazi chake kinasoma katika shule nzuri za fahari za kupata elimu itakayowafaa katika maisha yao, lakini watoto wenzake hajali elimu wanaoipata, wala hawana sehemu njema za kuweza kujisomea nao katika maisha yao. Akamwambia, walimamu aladilu ya amira almuminin, imamu yule mwadilifu, ewe kiongozi wa Waislamu, wasiyul yatama, wasia awe nao kufuatilia haki za mayatima, wa khazilul masakin, yeye ndiye hazina ya wale maskini, yeye ni hazina kwa wakazi wake maskini. Wa huwa kalkalb baina aljawarih, yeye anakuwa sawa sawa na moyo baina ya viungo vingine. Moyo ukisimama, maana yake na viungo vingine vyote vitasimama. Kwa hivyo yeye ndiye moyo baina ya watu wengine. Alijue hilo, asione tu yeye kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Ni madaraka makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayotakiwa mtu kujihadhari nayo, kwani moyo taslihu aljawarih bisalahihi, vile viungo vyote vinakuwa salama kwa ule kupata ule moyo kupata usalama. Watafsudu bifasadihi, na watu wote na viungo vyote vile vinafasidika, vinaharibika kwa kule kuharibika ule moyo wenyewe. Kwa hivyo kupata ufanisi wa viungo ni ufanisi wa moyo, na kushindwa kazi za viungo ni kule kukosa moyo afya yake. Kwa ndugu yangu Muislamu, angalia hali hii aliyofundishwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipoomba kufundishwa aweze kutekeleza haki za anawaongoza. Hivyo ya kupasa kuwa kiongozi mwadilifu katika taifa lako, ya kupasa kuwa kiongozi mwadilifu katika idara unazoziongoza, ya kupasa kuwa kiongozi mwadilifu katika nyumba yako unaoiongoza. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, ndivyo alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa juu ya yale mlioyachunga. Bila ya kujifunza huwezi kuwa mwadilifu. Jifunze dini yako uweze kujua unaiongoza vipi familia yako. Ngazi yako ya familia ndio utakayoulizwa wewe baba, wewe mama, utaulizwa ile ngazi ya dhamana yako katika malezi ya watoto wako. Kwa hivyo kila mmoja ataulizwa kwa mujibu wa alivyobeba yale madaraka aliyoyabeba, ameyachunga na amefanya uadilifu katika nafasi zile. Kwa hivyo waajiri wahakikishe kwamba wanawafanyia uadilifu wale waliowaajiri, wale waliopewa nafasi katika maofisini wahakikishe kama wanafanya nafasi zile kwa uadilifu anaupenda na wanautaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo atakuja kuteremshiwa Kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya jua litakapoteremshwa utosini. Liliko kule mbali twaliona linavyotuumiza. Sasa sikwambii likiteremshwa utosini, siku ambayo itawafanya wale waliobeba madaraka kwa wengine kujuta na vyeo vyao. Anasema watarannasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid, siku utakayowaona watu wako kama walevi, lakini si walevi, lakini adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni nzito, mateso yake ni mazito. Leo masafa yako mbali, jua linatuumiza, linatutesa. Je, likitemshwa juu ya tosi zetu, juu ya utosi wetu, hatuna viatu, hatuna nguo, hatuna kitakachotusaidia kutukinga isipokuwa ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule atakayetenda mema hapa duniani. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tuangalie nguvu zetu hazina ustadi ndani ya mazito ya adhabu za Allah kesho yaumul qiyama, hazina ustadi. Kwa hivyo yule ambaye amechukua nafasi za madaraka kwa sehemu yoyote na kwa kiasi chochote kile, ahakikishe anayatenda yale anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atakwenda kuulizwa juu ya madaraka yale. Hayaishii hapa duniani, wala usiogopwe kuulizwa hapa duniani na yoyote, wala kushtakiwa na yoyote. Hofu yako iwe kushtakiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu yako ijali pale utakaposimama mbele ya Mola wako akakuuliza, umehukumu kwa kitabu gani? Umehukumu kwa mwongozo wa nani? Umehukumu kwa kumwogopa nani? Hayo ndiyo yatakayokuletea madhara ikiwa huna maandalizi nayo. Hivyo yafaa kujiandaa kama wewe ni kiongozi katika ngazi au daraja lolote lile, kwamba utarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na utakwenda kuulizwa. Sasa usije ukajifanya huna majibu ya kwenda kujibu kesho yaumul Qiyama. Jiandalie majibu kwa nafasi yoyote ile na ngazi yoyote ile ulionayo. Hakuna atakayeachwa, hakuna litakalopita bure. Kila kitu kitaulizwa na kila kitu lazima uwe na majibu nacho. Sasa usije ukaona leo unapata wepesi katika dunia yako, halafu kesho mbele ya Allah ukenda ukateseka. Takriban ujue kwamba haya unaoyafanya na kuyachuma unayaacha tu kwa warathi wako, lakini kwa Mola wako yanayokwenda ni yale mema. Fa inna khaira zadi attaqwa, zawadi kubwa na bora ya kuichukua mbele kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni ule uchaji wako, na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina wa'afina wa'fu anna waghfir lana warhamna ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al yaqظتنا wa nawmana ta'atan wa ibadatan laka ya rabbal alamin. Allahumma ij'al ta'amana taqwiyan fi ta'atika, taqwana fi ta'atika, wa manamuna taqarruban ilayka ya rabbal alamin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna ya rabbana min ar-rashidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.